Watu wawili wamefariki dunia mkoani Mbeya na wengine wawili kujeruhiwa kufuatia ajali iliyohusisha vyombo vitatu vya usafiri ikiwemo lori, gari dogo la abiria aina ya Noah na pikipiki. Tukio hilo limetokea usiku wa Machi 27, 2022 majira ya saa 3 usiku katika eneo la Mbalizi, barabara kuu ya Mbeya iendayo Tunduma. Nao mashuhuda wa ajali hiyo wameelezea hali ilivyokuwa.
Wengine wamekufa, wengine walikuwa kwenye bajaji tunapakia kupeleka hospitali ya Ifisi, alafu wengine wamekufa walikuwa pale.
Kwa hiyo naomba tu serikali, mama kama anatusikia, rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan atuchepushie hii barabara. Imekuwa ni gumzo sana kwa ajali kwa mkoa wetu wa Mbeya. Yaani ajali kila wiki mara mbili mara tatu.
Naomba tusaidiane pia hata kwa maombi. Ajali zingine sio za kawaida, tusaidiane kwa maombi kuiombea Mbalizi yetu hii, maana ajali zingine sio za kawaida.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Ulrich Matei amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo huku akieleza kushikiliwa kwa dereva wa lori na kuwataja majeruhi wa ajali hiyo.
Gari namba T 906 DQC 200 na ikiwa na tela 205 aina ya Scania iliendeshwa na dereva Abdulazak Hassan alishindwa kumudu gari hilo akiwa anashuka mlima Iwambi baada ya kufeli breki na kwenda kugonga bajaji namba T 999 CUD aina ya TVS King iliyokuwa ina uelekeo mmoja ikiendeshwa na Shukrani Paulo na kumsababishia majeruhi na kugonga gari namba T 128 Nissan Double Cabin ikiendeshwa na Emmanuel Makonga na kusababisha kifo kwa Jeremia Mwasenga ambaye alikuwa ni abiria kwenye gari hiyo. Kisha kugonga gari namba T 387, hii ni Toyota Noah iliyokuwa ikiendeshwa na dereva aitwaye Anyenjule Mwamuluki, na mwisho kugonga pikipiki namba MC 205 ya RK aina ya Tibeta iliyokuwa ikiendeshwa na Shusha Mbingwa na kusababisha kifo cha dereva wa pikipiki hiyo. Kwa hiyo waliofariki kwenye ajali ni Shusha Mbwiga pamoja na huyu mwingine niliyomtaja hapo juu.
Miili ya marehemu na majeruhi wa ajali hiyo walikimbizwa na kupelekwa katika hospitali teule ya Ifisi Mbalizi, huku uongozi wa hospitali hiyo wakishindwa kulisemea jambo hilo kwa madai kuwa mpaka wapate kibali cha jeshi la polisi.